Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria harambee hii parokia ya Kibaha, mkuu wa mkoa, unaonekana familia ni moja ya watu ambao wanashiriki sana mambo ya kanisa.
Ndio.
Na sijui unaongeleaje swala la kujitoa hasa kwa waumini? Kama leo umejitoa, je, unawaambia nini wengine?
Kwanza jambo moja ambalo hata maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kila kitu ambacho tunacho ni mali yake. Fedha, dhahabu ni mali yake Mungu wa majeshi. Kwa hiyo kikubwa sana ni kwamba ni lazima tumrudishie mwenye vyake, na mwenye vyake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambacho kimefanyika hapa leo, kwa namna ambavyo waumini wamejitolea, wamejitoa, waumini wa parokia yetu ya Kibaha, lakini tulikuwa na waumini kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki, na wengine wala sio Wakatoliki, lakini wamejitoa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ambacho mimi nimeshuhudia mimi leo kama mkuu wa mkoa, lakini kama muumini wa kanisa Katoliki, namna ambavyo binadamu wanavyomtolea Mwenyezi Mungu ili kujenga hekalu lake. Kwa sababu tunapomjengea Mungu nyumba yake, maana yake ni kwamba watu watapata fursa ya kwenda kuabudu, kwenda kumtukuza, kwenda kuomba maombi mbalimbali. Kwa hiyo eneo ambalo unategemea kwenda kuomba ili Mwenyezi Mungu akubariki ni lazima liwe bora, liwe zuri kabisa, pengine hata kuzidi kwako nyumbani. Kwa hiyo ambacho kimeonekana hapa ni kwamba waumini na wananchi wengine wote ambao wamejitolea kwamba wamerudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo basi ni kwamba hatujajua mahesabu yanakwendaje, lakini kama ni harambee ni kama kwa namna moja ama nyingine imefanikiwa sana. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, kwanza kwa kukubali na kuja kuadhimisha misa hapa wakati anaadhimisha miaka yake 75 ya kuzaliwa, ni kwamba amekuja na baraka kubwa. Kwa hiyo kupitia kwake sasa ina maana tunapiga hatua katika kukamilisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kama paroko wetu Beno Kikudo alivyoahidi kwamba inawezekana kabisa ikifika mwaka kesho kama alivyosema, basi na maana nyumba ya Mungu itakuwa imeshakamilika, tutabaruku kabisa ya.
Tutabaruku.
Ni kweli kabisa ya.
Asante sana. Basi mpendwa mtazamaji, haya ni maandalizi na kazi ya kulichangia kanisa ni ya kwetu sote.
Ndio.
Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa. Karibu Radio Maria Tanzania tuweze kuinjilisha.
Karibuni tena Pwani. Pwani karibuni sana, tunawakaribisheni siku nyingine.
Asante sana.
Asanteni sana.